Na kama mojawapo ya jitihada za serikali ya kaunti ya Kisii kukabili kusambaa kwa virusi vya Corona, serikali ya kaunti hiyo imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na virusi vya COVID-19 ikiwemo kufungwa kwa maeneo ya burudani pamoja na masoko. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno, wenyeji kwa sasa wameanza kuhisi athari za marufuku hiyo.
Huku virusi vya Corona vikizidi kuzua hofu miongoni mwa mataifa mbalimbali ulimwenguni, kaunti ya Kisii imeratibu mikakati ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae akitoa taswira kamili.
All open area markets in this county will remain closed. I had given directive on Daraja Mbili, but now we are dealing with all the open area markets in this county. They will be closed until the situation is clarified.
Aidha, Ongwae anadokeza kwamba maafisa wa kaunti ya Kisii watahakikisha kwamba katika mkahawa mbalimbali pamoja na stani za kaunti ya Kisii zimekaguliwa ipasavyo.
We are also asking the management of all eateries and hotels to ensure high degrees of hygiene. And of course, in terms of social distancing, the minimum of 1.2 meters that have been indicated between seats. I am asking my officers of public health to ensure that this is followed, and my officers of enforcement to work very, very closely with my officers of public health. The bus stations where you have large concentrations of people, my officers of enforcement ensure that at least general hygiene is maintained in those areas.
Katika soko la Daraja Mbili, hii ndiyo taswira kamili. Wachuuzi hapa wakielezea hisia zao, kwani maisha hapa si kama kawaida.
Rais wetu Uhuru Kenyatta afunge nati kabisa. Wakenya ni kichwa ngumu. Hii ugonjwa imeua watu kutoka Kenya, tunaona kwa ma TV. Afunge kabisa watu hatutaki kuona hata soko kuna ugonjwa inasumbua watu. Ifungwe nati kabisa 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 kabisa.
Sisi kama wananchi wa hapa Kisii tunaomba badala ya kufunga soko, afadhali atuwekee mtungi ambayo iko na maji na sabuni ya kuoga, tuendelee na soko.
Tutakuwa na watu ambao wanauza mahali wanakaa wakiwa watu wengi. Ile kitu sasa tunataka kushirikiana pia na jirani zetu wale ambao wako kwa kaunti zile jirani ya kina Migori, ya kina Nyamira, tuhakikishe zile soko ambazo ziko kwa mipaka, tutahakikisha implementation yote imefanana.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Kisii kwa sasa imetenga chumba cha wagonjwa watakaoathirika na virusi vya Corona iliyo na idadi ya watu 40.
We have 40 beds here that have been isolated, and you've been able to see them. The necessary machines, initial machines which the doctor in charge of this hospital have already in place.
Kilichosalia ni kuona jinsi wenyeji wa Kisii watazingatia maagizo haya mapya kukabili virusi vya Corona. Katika jitihada za serikali kukabiliana na virusi vya Corona, wenyeji katika kaunti ya Kisii kwa sasa wakianza kushuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kawaida. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Daraja Mbili, kaunti ya Kisii.